Kwa kweli nimefurahi sana. Kwanza habari za jioni, mambo mazuri kabisa. Nikiwa kama muhusika mkuu, sio Chief Kiumbe, lakini nikiwa kama muhusika mkuu ambapo kuanzia mwanzo wa hii saluni mpaka sasa hivi sisi ndio wahusika hapa, tulikuwa mwanzoni kabisa tunaanza mpaka sasa hivi ilipofikia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu hatua ambayo imepigwa na director hapa ni hatua kubwa sana, na ni saluni ya kisasa kama mlivyotembezwa humu ndani mlivyoona. Na mimi kama mwanzilishi wa Respect kwa kweli nimefurahi sana, na hatuishii hapa, tutaenda na mikoani kutengeneza saluni kama hizi. Tutatengeneza saluni mikoa mbalimbali aina hii na zaidi ya hii. Kwa hiyo mi upande wangu nimefurahi sana kwa kuwaalika wanahabari na kuweza kutufanyia coverage hii. Nafikiri tuko pamoja na sisi wote tuungane pamoja ili tushirikiane. Hivi ndio vitu ambavyo kusema kweli kwa kipindi hiki cha sasa hivi ndicho kinahitajika, kwa sababu watu wengi wanahitaji ajira na ajira ndio hizi ambazo hapa ukiangalia kwamba director kaajiri watu wangapi. Kwa hiyo hii ndio kitu kizuri sana ambacho cha kufanya kwa kipindi kama hiki, si kuangalia tu biashara ambazo sio nzuri, si kuangalia biashara ambazo za feki feki. Hii biashara imejionyesha na biashara iko wazi, na watu watakao kuja hapa watapata huduma ambao ni nzuri. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, tuna mpango wa kila mkoa kuweza kutengeneza hii Respect mojawapo ambayo itakuwa nzuri zaidi ya hizi. Kwa hiyo upande wangu napenda kutoa shukrani nyingi kwa ujio wenu, na vile vile napenda kutoa shukrani nyingi kwa ujio wa wasanii mbalimbali pamoja na mimi mwenyewe. Kwa hiyo karibuni sana.
Hamna kikubwa kwenye maisha, lakini unajua hamna kitu kizuri kama kusapotiana, sababu siwezi kusema kuna kitu kikubwa sana ambacho amefanya kwangu, lakini ile love na vile anaweza kuishi na sisi kama hasa kama sisi wasanii, anakuwa anatuchukulia kama watoto zake, unajua anatupa ushauri. Kuna vitu vingi vya maana ambavyo anaweza akavifanya chini ya kapeti ambavyo si lazima kuweza kuongea, ambavyo mtu vinakusaidia kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo ndio kikubwa kilichonileta hapa, sababu ni mtu ambaye
Kwanza nishukuru uongozi mzima wa Respect Tanzania ambao uko Tanzania, uko Nairobi, uko Uganda, uko South Africa. Na Respect ipo kwa ajili ya kuwapa vijana ajira. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa chama tawala anasisitiza kuhusu ajira kwa vijana. Na ajira mojawapo unaweza ukaidharau sana, lakini ajira hii inachukua watu wengi sana. Lakini pili, mnakumbuka history ya Respect ilianza toka enzi za Matonya, Anita, ikaja wakina Tundaman, ikaja bendi ya Extra Bongo, inagawanyika katika makundi Respect, na makao yake makuu ya Respect ni Musoma, na mnajua wananchi wa Musoma walivyo, Mura, Chacha Mura na kila kitu. Lakini imeonyesha jinsi gani inavyotaka kutawanya ajira kwa vijana. Na mimi ninapokuwa naona kwamba kuna kitu kinaitwa tathmini ya vijana na malengo ya vijana yanaenda kutimia, sina la shaka na sina shaka, lazima ni support. Nilipofuatwa na Mohamed Abdalla Kiumbe kwamba wewe utakuwa ndo mratibu wa hii, na mwenzangu Ante Zakel, hatukusita kwa sababu tuliona kabisa hii inakuja kuleta mabadiliko katika wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni na Arusha, wilaya ya Kinondoni kubwa. Wilaya ya Kinondoni na Singida, wilaya ya Kinondoni kubwa. Mnapoichukulia wilaya ya Kinondoni, msiichukulie tu wilaya ya Kinondoni mwisho Kawe, wilaya ya Kinondoni mwisho Mbezi. Wilaya ya Kinondoni kubwa sana, lakini wilaya ya Kinondoni ina history. Toka tumepata uhuru, wilaya ya Kinondoni ndio inatoa marais. Mzee Nyerere katoka Kinondoni, Mzee Mwinyi katoka Kinondoni na anaishi mpaka leo wapi? Kinondoni. Mzee Mkapa katoka Kinondoni, Mzee Jakaya Mrisho Kikwete katoka Kinondoni, na Mzee Magufuli ametoka wapi? Kinondoni. Kwa hiyo lazima wilaya ya Kinondoni Tunapoizungumzia wilaya ya Kinondoni ndo tunaizungumzia Texas, ndo Marekani. Wilaya ya Kinondoni ndo ina kila bidhaa ambayo mmeikosa kote Kinondoni utaipata. Kinondoni ndo kuna nyumba za baraza la mawaziri. Kinondoni ndo kuna viashiria. Tunapozungumzia viashiria tunazungumzia Star TV iko wapi? TBC iko wapi? ITV iko wapi? Kinondoni.
Okay, Steve.
Na Kinondoni leo inaenda kupata saluni moja kubwa ya kisasa yenye uwezo ya kuingiza watu 500 kwa siku, kunyoa, masaji na kila kitu. Hiyo sifanyi kwa ajili ya kunyoa, nafanya kwa ajili ya kuona vijana wa Kitanzania wanazidi kupata ajira katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tuwasapoti wananchi wa Kinondoni, muwasapoti, respect, kwa maana wameona wilaya ya Kinondoni na wameona kiwanda kidogo kingine kinafunguliwa Kinondoni cha Respect.
Kwa hiyo serikali ya Magufuli ya viwanda, na hichi ni kiwanda kidogo ambacho kimezinduliwa leo, Steve Nyerere.
Ndio sasa kama mtu umeajiri, unajua kiwanda ni nini? Hata wewe na mkeo mkizidi watoto watano, kiwanda iko. Hey, maki kiwanda sio wewe na mkeo watoto watatu. Hapana, kiwanda kinamaanisha kwamba ukiweza kulisha watu watano na wewe mwenyewe wa sita na mkeo wa saba, mama mkwe hajakupigia simu wa nane, baba mkwe hajakupigia simu wa tisa, bado wazazi wako 14, sio kiwanda iko hicho kiwanda. Kwa hiyo kiwanda hakimaanishi ukapata na mamashine. Hakuna kiwanda kikubwa ambacho kinaweza kikatoa huduma
Kama
tena ya usafi, maana maisha ni usafi. Tunasisitiza kila siku, ili tuzae vizazi bora lazima tuwe wasafi. Kizazi bora kimojawapo kisafi ni kujipodoa, na kujipodoa kwenyewe sio kutumia hii midude yenu. Kujipodoa, umenyoa vizuri, umefanya skrabu yako nzuri, umekata kucha zako nzuri. Hicho ni kiwanda kidogo ambacho kimesababisha, kwa sababu leo nikikuuliza chief kaajiri watu wangapi ndani ya hii barber shop? Kaajiri watu wasiopungua 19. Wale watu 19 wangekuwa mtaani ingekuwaje? Siwezi hao bila kazi. Kwa hiyo kuajiri hao watu 19, kuajiri hao watu 19 ameisaidia serikali, kwa sababu yeye ni kashirika binafsi, yeye ni mtaji wa mtu binafsi. Naomba tumsapoti Kinondoni yetu. Kinondoni itainuliwa na wana Kinondoni, Kinondoni itainuliwa na vijana wa Kinondoni, na watakaolinda amani ya Kinondoni ni wananchi wa Kinondoni wenyewe.
sasa, okay. Kwa hiyo viwanda hivi vidogo vitazinduliwa kila mikoa ama ni Dar es Salaam peke yake?
Inategemeana na wenye viwanda huko mikoani nao kama watakuwa na moyo kama huu wa Respect. Mkiona fursa, maana fursa zote duniani zinaanzia Kinondoni. Tunapozungumzia fursa za mikoa zinaanzia mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam tunaposema jiji ni jiji kweli. Kwa hiyo fursa zinapoanzia Dar es Salaam zote zinafuata Mwanza, inafuata Arusha, inafuata Tanga, inafuata Kigoma na mikoa. Kwa hiyo mimi nadhani mkoa utakaofuata nao kuzindua kama hivi ni mkoa ambao utaisaidia serikali kutoa ajira na itakuwa nacho ni kiwanda kidogo kama Respect ilivyofanya. Kaa pamoja.
Aha. Sasa tukio letu la kuzindua Respect Barber Shop ndio sasa linafanyika.
Mnaonaje hapo? Mnaonaje hapo jamani? Haya, twendeni.
Haya, wasanii wa muziki na filamu wanazindua barber shop hii ya kisasa na number 1 jijini Dar es Salaam na nchini Tanzania, yakiwa ndio makao makuu ya barber shop nyingine Respect ambazo ziko Mombasa, South Africa na UK,
Inua juu, inua juu maua. Inua juu hayo maua. Haya, fungueni mlango.
chini ya mtaalamu Lama kutoka maeneo ya Mkutuge kule. Makofi tafadhali. Sasa tumezindua. Oh yes.
Twendeni ndani sasa mkaone.
Wote sasa wasanii mnaruhusiwa kwenda ndani kwa ajili ya kuona.
Marijani. Marijani.